Square Music.
Habari ndugu wananchi, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Leo tunaweza kukuletea janga kubwa ambalo limekuwa ni tishio la amani katika dunia, si kitaifa, ni kimataifa yote katika dunia yetu ya kisasa hivi. Janga kubwa ambalo linasababisha watu kufarakanisha, kusababisha hata mambo mbalimbali kuweza kutokwenda, shughuli zimesimama, wanafunzi elimu imesimama. Kwa hiyo tunashindwa hata kuelewa ni kipi hasa kinachosababisha ugonjwa. Mpaka sasa tumeshindwa kufikiri na ni kipi hasa cha kuweza kufanya kuweza kutatua janga hili. Lakini kila tunayemuona na athirika au anaopatwa na ugonjwa huu ni mtu ambaye anayechukuliwa na kuweza kuweka karantini, kuto kuweza kusambaza matatizo zaidi, ili kuweza kupata nafuu kama Mungu anamjalia na kuweza kupata nini hiyo nafuu na kuweza kutoka na kuendelea na shughuli zake. Lakini pale pale ndio tunakuja kuangalia ili gonjwa limetawala kiasi gani au limetawala katika upande upi. Tumetawala sana katika athari kubwa katika wazee, watoto, umeona, kwa sababu hao wamekosa kinga madhubuti katika miili yao, inawaathiri sana. Ni kipi hasa inachohitaji corona? Nini hasa inahitaji corona?
Corona, unataka nini? Corona, corona, wetu umefata nini? Corona, corona, tumekukosea nini? Corona, corona, utaondoka lini?
Imekuwa ni janga kubwa sana, na hatujui matibabu wamefikiria na wamefikiri zaidi ya kufikiri, ila kwa uwezo Mungu aliwajalia kuwapa kipaumbele, wao ndio wenye kujua ni kipi hasa cha kuweza kutusaidia sisi wananchi tusiojiweza. Kama unavyotukuta wasanii, wanasanaa mbalimbali wameweza kukumbwa na janga hilo. Hatuwezi jua, Mungu ndiye mwenye kujua nini hasa inachohitaji ugonjwa, ni lipi hasa ilichojia ugonjwa huu. Pale ambapo tutakapoondoka ndio hapo Mungu atakapokuwa ametuafu wote kwa pamoja. Ni kuombeana dua kwa umoja, kwa ushikamano. Hakuna cha kuweza kufanya dhidi tu ya umoja wetu sisi binadamu wote tuliopo katika uwanga huu wa dunia. Jamani, kikubwa cha kuombwa na kuombana ni kuweza kuwa makini sana na kufuata sheria mbalimbali kama zinazohitaji ugonjwa huu, kuweza kunawa mikono, kuvaa maski kama hivyo, kukinga dhidi ya ugonjwa huu, kuto kuepuka mikusanyiko mbalimbali isiyokuwa ni ya lazima, na kuepuka safari mbalimbali zisizokuwa za lazima ili kuweza kujikinga dhidi ya ugonjwa huo. Unapounda safari ambayo isiyokuwa ya lazima kwa wewe au kuandaa jambo lolote lisilokuwa la lazima kwa wewe, ndo huenda linakukuta jambo kama hilo, linakuwa ni majuto sasa. Unajua, unaanza kujuta, ningejua hata nisingefanya hivi. Hapana, haujachelewa bado na haujaweza kufikirika kwa chochote, bado mapema. Jikinge dhidi ya ugonjwa huo, matibabu wanaotoa, tufate jinsi waganga wanavyosema ili kuweza kujikinga na ugonjwa huo. Na imani Mwenyezi Mungu atatusimamia sote kwa pamoja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Afrika. Kwa wote tumuombe Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye kujua janga baya na zuri, lini linakuja na lini linaondoka. Hakuna lingine zaidi ya hilo. Kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwatakie usikilizaji mwema.